الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب استحباب التبشير والتهنئة بالخير. Ni mlango wa 95 ambao tunaanza kusoma leo min hadha alkitab Riyadhus Salihin min kalami sayyidil mursalin, ni katika milango iliyopo chini ya kitabu cha adab. Babu istihbab at-tabshiri, mlango unaozungumzia kupendeza kupeana bishara, watahniati bil khair, na kupongezana kwa mambo ya khairi. Panapokuwa na habari njema unaijua kuhusu mwenzako, inapendeza umbashirie, na kama kuna cha kumpongeza katika mazuri aliyoyafanya, pia usilale na pongezi zako, mpongeze ndugu yako katika imani. Hakika kubashiriana khairi na kupongezana ni jambo ambalo mwanadamu analipenda, maana humzidishia furaha na kumuongezea motisha. Kwa hiyo ni sunna kadhalika kumbashiria ndugu yako ya khairi na kumpongeza juu ya khairi ambazo amezifanya. Qala Allah Ta'ala: fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. وقال تعالى: يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. وقال تعالى: وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال تعالى: فبشرناه بغلام حليم. وقال تعالى: ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. وقال تعالى: وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. وقال تعالى: فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى. وقال تعالى: إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم. الآية. قال: والآيات في الباب كثيرة معلومة. Hizi ni baadhi ya aya ambazo amezitanguliza Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala fi matla'i hadha albab, mwanzoni mwa mlango huu. Aya kwanza tukizifasiri kwa mukhtasar, fabashshir ibad, suratu Zumar. Fabashshir ibad, wape bishara njema watu wangu, waja wangu. Taban neno bishara lenyewe lina maana ya taarifa njema yenye kufurahisha, na linapotumika kwa makusudio ya bishara mbaya, basi hutajwa na hiyo bishara mbaya yenyewe, fabashirhum bi'adhabin alim. Lakini neno bishara asili yake hutumika kwenye taarifa njema. Fabashir ibad, wabashirie waja wangu, bi maana wabashirie mema waja wangu, ambao katika sifa zao alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ambao husikiliza kauli na hufuata mazuri zaidi yaliyopo kwenye kauli hiyo. Taban yastami'una alqawla imefasiriwa bi maana yastami'una alquran, fayattabi'una ahsana, fayattabi'una alquran, ambao wanaisikiliza Qur'an na wanaifuata Qur'an, kwa sababu kila kilichopo ndani ya Qur'an ni kizuri. Alladhina yastami'una alqawla ni wale ambao wanafuata au wanasikiliza kauli bi maana Qur'an, fayattabi'una ahsana, wanafuata kizuri zaidi. Kwa maana kuna vitu Qur'ani imeruhusu, mfano aliyekudhulumu unaruhusiwa kulipiza, lakini ukisamehe ndio vizuri zaidi, Kwa hiyo wao wanafuata hicho ambacho kimeitwa vizuri zaidi ndani ya Qur'an.
Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kwa hiyo wao wanafuata kile ambacho kina malipo zaidi, pamoja na kuwa kinyume chake pia kimeruhusiwa. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum. Kwa hiyo wanayemdai kuna khiari mbili sheria imetoa, umuongezee muda au umpunguzie kwa kumsamehe, na hiyo ndiyo bora. Kwa hiyo wao wanafanya kile kilicho bora zaidi. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na sisi ni umma ambao tumeelekezwa katika mambo tufanye kile kilicho bora zaidi. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hii tukifasiri kwamba alqawl huwa alquran, na hii ndio tafsiri ya wengi katika wanachuoni. Aidan wako waliofasiri alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, inaingia kauli pamoja na mawaidha ambayo mtu anaweza kupewa maneno ya khairi, fayattabi'una ahsana, akafuata yale yaliyo mazuri zaidi katika yale yaliyoelekezwa. Lakini tafsiri ambayo itaturudisha sahihi ni Qur'an, kwa sababu ndani yake pia kuna mauidha, makatazo, maamrisho. Kwa hiyo waja ambao wanastahiki bishara kwa lugha fupi kwenye aya hizi ni wale ambao wanayafuata maneno ya Allah baada ya kuyasikiliza na kuyaelewa. Waja hawa wanastahiki bishara. Kwa hiyo wanaotoa bishara hizo ni mitume wa Allah kwa maamrisho ya Allah azza wa jalla. Waqala ta'ala yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Yubashiruhum rabbuhum. Hii ni bishara kubwa kabisa, kwa sababu anayetoa bishara hapa ni Allah. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu, anawabashiria Mola wao mlezi kwa rahma zitokazo kwake, wa ridwanin, na radhi, wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, na bustani na pepo ambapo watakaoingia ndani ya pepo hiyo watakutana na neema za kudumu, neema zisizo katika. Kwa hiyo anayetoa bishara ni Allah, kinachobashiriwa ni pepo iliyoumbwa na Allah azza wa jalla, pepo ambayo waingiao ndani ya pepo hiyo watakaa humo milele. Maana neema za peponi ni ghairu mamnun, yani ghairu maqtu'. Na hapa Allah anasema lahum fiha na'imun muqim, daimun mustamir. Watu ambao wanabashiriwa pepo watakapoingia peponi, hakika neema za peponi si neema za msimu. Ukija hapa duniani Allah akatuneemesha vitu vingi, lakini kuna vitu vina misimu hapa. Hata unapokuja mfano kwenye matunda, unaambiwa huu ni msimu wa mananasi, inafika wakati mananasi yanapotea. Msimu wa machungwa yanapotea machungwa. Si msimu wa matunda gani? Parachichi, inafika wakati yanaadimika. Lakini peponi la maqtu'atin wala mamnu'a, yani kipindi chochote ukitaka nanasi unapata, kipindi chochote ukitaka chungwa unapata. Ajrun ghairu mamnun, naimun muqim. Kwa hiyo hapa ni bishara nyingine itokayo kwa Allah kwa waja wake wema kuwa watazipata rahma zake na radhi zake ndani ya mabustani wakiwa wananeemeka na kuburudika. Waqala ta'ala waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, furahieni bishara ya pepo ambayo mlikuwa mnaahidiwa. Haya wanaambiwa waja wema pale ambapo roho zao zinawatoka, wanapewa bishara ya kheri. Waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Kwa hiyo malaika ndio wanatoa bishara hii, taban kwa amri Allah, kuwabashiria waumini inda almaut. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika inda almaut alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema fabasharnahu, tukambashiria. Man huwa? Ibrahim. Fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria mtoto mwenye busara, wa huwa Ismail yani alayhi salam. Hii katika suratu Safat. Katika suratu Adh-Dhariyat yule ghulam huyu ameitwa kijana alim, mjuzi na mtambuzi. Na hapa wasifu uliokuja ni Halim, akasema huyu ni Ismail alayhi salatu wassalam. Bishara hiyo, na taban bishara hii alipewa wakati gani? Aya zinazofuata katika suratu Hud zinabainisha. Waqala ta'ala walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bilbushra, hakika wajumbe wetu ambao ni malaika walimwendea Ibrahim wakiwa wana bishara. Bishara gani? Fabashirnahu bighulamin halim. Ilikuwa ni taarifa njema hii ya kufurahisha sana kwa Nabiiullah Ibrahim, maana alikaa muda kidogo bila ya kupata watoto, Na watoto wake alikuja kuwapata utu uzimani. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Utu uzimani, namshukuru Allah ambaye ameniruzuku utu uzimani Ismail na Ishaq. Kwa hiyo alipoletewa bishara, yani hakika ilikuwa ni habari njema sana, maana umri umetaraddad. Kwa hiyo Allah anatuambia kwenye aya zinazofuata, wamraatuhu qaima, na mkewe Nabiullah Ibrahim Bisara, wamraatuhu qaima, na mkewe alikuwa amesimama anasikiliza labda nyuma ya pazia mazungumzo ya malaika wakizungumza na mtume wa Allah Ibrahim. Walipokuja kumtembelea wakampa hiyo bishara kwamba utapata mwana, lakini akamwambia pia tunaenda Sadum, mji ambao alikuwepo Nabiullah Lut. Akamwambia au akamwambia tunakwenda kuangamiza wakazi wa ule mji. Kwa hiyo leo tumekuja na haya, tumeanzia hapa kwako tukupe bishara, alafu tunaenda Sadum kuangamiza kule watu wa Lut. Nabiullah Ibrahim akapata fazaa kidogo, qala inna fiha Luta, akamwambia jamani, lakini huko Sadum kuna Lutu huko, mja mwema. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, tunajua vizuri, tunajua waliopo pale. Lanunajiyannahu wa ahlahu illa imra'ata, yeye ataokoka na wale waliomwamini isipokuwa mke wake, kwa sababu alikuwa ana tabia za ajabu ajabu, na yeye ataangamia. Tayib, kwa hiyo wakati wanatoa hii bishara Malaikatu Rahman kwa Nabiullah Ibrahim kwamba utapata mwana, kwa bahati mke akaisikia hiyo bishara. Wa imraatuhu qaima, na mkewe akiwa amesimama nyuma ya pazia kama wasemavyo wafasiri. Fadhahikat, akacheka. Yani wanasema dhahikat yani Sara istibsharan bihalaki qaumi Lut likathrat fasadihim wa ghalat kufrihim wa inadihim. Yani kilichomchekesha wanasema awali sio bishara, ni zile habari alizosikia kwamba wale waovu wa kaumu Lut wanakwenda kuangamizwa. Hii ilikuwa ni habari njema kwa sababu walikuwa ni watu walioshindikana na tabia walizokuwa nazo hazijawahi kutokea hata kwa wanyama. Kwa hiyo watu wa kheri walikuwa wanakereka na hilo. Fadhahikat, akacheka Bisara. Hii ni tafsiri ya kwanza. Dhahikat bimaana amecheka ala dhahiriha, kwa dhahiri ya neno. Wengine wakasema fadhahikat, akacheka bimaana akapata period, akaingia kwenye siku zake, sababu katika majina ya damul haidh inaitwa vile vile adhahik. Katika majina ya haidh ni pamoja na adhahik. Kwa hiyo wako waliofasiri fadhahikat ay fahadat. Qala fabashirnaha bi Ishaq, tukambashiria Ishaq. Mashallah, furaha yake ikawa ni sababu ya kubashiriwa kwamba sasa baada ya kukata tamaa utapata mtoto ambaye ni Ishaq. Wa min warai Ishaq Yaqub, na baada ya Ishaq ni Yaqub. Taban huyu Yaqub ni mtoto wa Ishaq. Wa Nabiullah Ibrahim alikuwa kama ilivyotajwa katika suratu Ibrahim, Ismail na Ishaq hao ndio watoto wa kuwazaa. Yaqub ni mjukuu, japo pia anaitwa mtoto wa Ibrahim, lakini ni mjukuu wa Nabiullah Ibrahim, sababu ni mtoto wa Ishaq. Dhahiri ni kwamba Yaqub alayhi salatu wassalam alimuona pia, yani alimuona babu yake ambaye ni Ibrahim. Ndio maana hii bishara ikitajwa inatajwa pamoja na Yaqub. Yani wewe umechelewa kupata watoto, lakini utapata watoto na wajukuu pia. Masha Allah. وقال تعالى فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. Nani aliitwa huyu?
Zakaria. Fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, malaika wakamuita Zakaria akiwa wima anaswali kwenye mihirabu yake, sehemu ya kuswalia. Wakampa bishara gani? Anna Allaha yubashiruka bi Yahya, anna Allaha yubashiruka bi Yahya, Allah anakupa bishara utapata mwana aitwaye Yahya. Na taban Nabiullahi Zakaria naye alikaa muda mrefu bila ya kupata mtoto. Habari zake zimeelezwa ndani ya Qur'an fi iddat mawadhi, lakini ikiwa ni pamoja na mwanzoni mwa suratu Maryam, Kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, kichwa kimejaa mvi, mtu mzima. Walam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, na watu huku nyuma. Wa kanat imraati aqira, mke wangu pia tasa, yani mtu mzima yeye mwenyewe alafu mke tasa. Fahab li min ladunka waliya, yani ghulam yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya tardahu anta wa yardahu an-nas. Allah akampa bishara, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, mashallah, lam naj'al lahu min qablu samia. Alikuwa hana majina, inawezekana alikuwa ndio Yahya wa kwanza. Kwa hiyo alimwomba Allah azza wa jalla, fastajaba Allahu duaahu. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. طيب، فنادته الملائكة هو قائم يصلي في المحراب، ملائكة الله كملتها بشارة أن الله يبشرك بيحيى، الله نكوpa bishara ya mtoto ambaye ni Yahya. Kwa hiyo na Yahya pia alikuwa ni mtume, mashallah, baba mtume, mwana mtume. Bishara hiyo habari njema, la shaka, yani surra bidhalik, alifurahishwa na habari hii Nabiullah Zakaria. وقال تعالى إذ قالت الملائكة يا مريم، بمريم sasa huyo mama yake Isa, naye pia alibashiriwa na mtoto wake kama na'lam, yani alipatikana kwa namna za kipekee. وقال تعالى إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم. Malaika walipompa bishara li Maryam wakamwambia Allah anakubashiria kwa neno, na Nabiullah Isa anaitwa neno kwa sababu kum fayakun, hapajapita utaratibu wa ndoa kupatikana mume mke, hapana. Allah amedhihirisha tu uwezo wake. Inna Allah yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu, huyo utakayemzaa jina lake Almasih Isa ibn Maryam. Na Almasih, Masihu Isa ibn Maryam anaitwa Masih Isa mwana Maryam. Kadhalika kuna yule Masihu Dajjal, Wote hawa ni Masih, lakini kuna tofauti kati ya Masihi mbili. Huyu Almasih Isa mwana wa Maryam ameitwa Masih sababu katika miujiza aliyopewa, kama yadhkuru ulama, alikuwa akimpangusa mtu mwenye maradhi anapona, mbalanga sijui kitu gani, yamsah. Na Qur'an imetaja hayo fi mawadhi'a katika suratul Maida, katika suratu Ali Imran, yubri'u al-akmaha wal abras biidhnillah. Kwa hiyo alikuwa wagonjwa akiwapangusa hivi khalas, yamsah al-marid, na hiyo inakuwa tayari ni tiba. Almasih yule Masihi yule alladhi yati akhiru zaman, na kuja kwake ni alama katika alama za kiyama. Masihu Dajjal, muongo yule. Yule anaitwa Masih, wanasema liasbab minha lianna ihda ainaihi mamsuha, kwa sababu ana jicho moja limepanguswa kabisa. Kuna jicho limepanguswa, jicho moja ni chongo. Huyo Masihu Dajjal mwongo ambaye atakuja kuwatahini watu akhiru zaman. Au sumia al-Masih li'annahu yamsahu al-ardha fi zamanin yasir. Inawezekana pia imeitwa Masih mina siaha, ile kutembea, kwa sababu ataitembea ardhi ndani ya muda mfupi sana, siku 40 kama jaa fi hadith, atakuwa imemaliza ardhi, na siku ya kwanza itakuwa na urefu wa mwaka, ya pili mwezi, ya tatu wiki, zinazofuata ni kama hizi siku zetu za kawaida. Huko na Maka na Madina hawezi kuingia huko, kutakuwa kuna ulinzi kwenye mipaka, kila anapotaka kujaribu kuingia anashambuliwa, lakini sehemu nyingine atatembea kwa kasi hiyo ya ajabu. Yamsahu al-ardha 40 layla, ataitembea ardhi kwa siku 40. Kwa sababu hiyo ameitwa al-Masih. Huyu Masihu Dajjal, huyu habari zake nzito sana, na mtihani wake ni katika mitihani mikubwa. Ndio maana miongoni mwa dua tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nad'u biha akhir as-salah, tunamuomba Allah tulinde na vitu vitano. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa min fitnati al-mahya wal-mamat Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghrami. Hiyo dua si mnasoma mwisho wa tahiyatu, si ndio? Yani yustahabu dhalika. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunaomba Allah tukinge na fitna ya Masihu Dajjal, yani mpaka tunaomba ndani ya sala huyu bwana fitna yake, yani nasallallahu salama. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema hakuna mtume yoyote, ma min nabiyin illa waqad andhara qauma, hakuna mtume yoyote isipokuwa amewaonya watu wake na fitna za huyu kiumbe. Na mimi pia nawaonya, lakini tambueni kwamba katika yale ambayo hayajasemwa huyu bwana ni chongo. Wa inna rabbakum laysa bi'awar, na Mola wenu si chongo, kwa sababu huyu Masihu Dajjal atakuja kudai kwamba yeye ndo Mungu. Kwa hiyo katika alama ambazo Waislamu wanapewa wamtambue kuwa si Mungu ni chongo, Na Allah si chongo, Allah amekamilika katika sifa zake. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema in dhahara, maana maneno yake, wa ana baina aidikum, ikiwa atakuja Masihu Dajjal na mimi nipo, mimi nitapambana naye, yani Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini akija na mimi nimeshaondoka, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mtu na ngamae. Sasa Mtume hayupo tena, yani ikiwa atakuja Masihu Dajjal sasa hivi, kila mtu anapambana na hali yake. Na yule bwana katika yani mitihani, nasallallahu salama, atakuwa anakuambia unataka nini ili uamini kwamba mimi Mungu. Huyu babu yangu kafa miaka 100 iliyopita, namfufua mara babu pap huyo hapo. Unataka nini? Ukame tunalima Tanzania hamna kitu, yanapandwa mahindi mnavuna hapo hapo. Papo vuna yeye. Mimi Mungu sio Mungu. Unasemaje hapo? Lakini ahlul khair wale ambao Allah anawapa thabati, wako ambao watakuja wamkatalie hivi hivi, atafanya vitu vyake. Kuna mmoja atamkata nusu mbili kabisa, kipande huko kipande huko. Wakati anamuuliza mimi Mungu, atasema wewe sio Mungu, anamkata, alafu anamrudisha, anakuwa tena hai. Unasemaje Mungu sio Mungu? Anaambia hivi ulivyofanya ndo naamini kabisa wewe sio Mungu, kwa sababu tulishaambiwa utakuja na vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Hapa ndo nazidi kupata yakini kwamba wewe sio Mungu. Atajaribu kumdhuru tena, lakini itashindikana. Fitna sio za kuomba. Fitna sio za kuomba kwamba namuomba Allah niwepo hicho kipindi nimuone Masihu Dajjal huyo. Ndio maana tunachoamrishwa ni kumuomba Allah atukinge na atulinde min fitnati almasihi ad-Dajjal. Lakini ikitokea ndo imefika hizo zama na wewe upo, unatakiwa uwe madhubuti. Almasihu idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasih. Kwa hiyo Bi Maryam alipewa tu bishara kwamba atazaa mwana ambaye anaitwa Almasih Isa, mwana wa Maryam, anayeegemezwa kwa mamie, maana huyu hana baba katika hali ya Kawaida kama walivyo wengine. Na wanadamu wamegawanyika makundi manne takriban. Manne matatu, ngoja tuyataje tutayaona. Kundi la kwanza hana baba wala mama, ambaye ni nani huyu? Adam. Kundi la pili hana baba wala mama, lakini katokana na mwanamume ambaye ni nani? Hawa. Hawa yani Adam sio babake, lakini asili ya kuumbwa kwake imetokana na nani? Na Adam. Ametolewa kwenye mbavu huko za Adam. Aina tatu ni wale wenye baba na mama, na ndio kina fifi tuliobakia huko, eh? Baba na mama. Aina ya nne ni wale ambao wana mama hawana baba. Huyu ni mmoja tu, Isa. Wengine wote wana baba, hata watoto wa nje ya ndoa. Sawa sawa. Na maana ya kuwa na baba hapa haijalishi ni wa kisheria au sio wa kisheria, lakini mpaka kazaliwa ina maana kuna kitu kimefanyika kikimshirikisha mwanamke na mwanamme. Lakini Isa mwana wa Maryam yeye hana baba, ni uwezo wa Allah na amri ya Allah. Bi Maryam kabeba ujauzito kajifungua, na tabani ilimpa wakati mgumu, sababu alikuwa anajulikana mtu wa kheri, mcha Mungu. Sasa leo na mtoto tena, watu wakamshangaa, aya Maryam nini tena? Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sawin wama kanat ummuki baghiya. Babako mbona alikuwa mtu mwema tu na mamako alikuwa mtulivu. Yaani babako yeye hakuwa muhuni wala mamako hakuwa kiruka njia. Hizi tabia umezipata vipi mpaka leo unatujia na mwana? Ma kana abuki imra'a sawin wama kanat ummuki baghiya. Fasharat ilayhi, jamani malizaneni na huyu mtoto. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, sisi tunaweza kuzungumza vipi na huyu dogo kabisa huyu hawezi hata kusema. Akasema bana, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina kunt wa usani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya ila akhiri al-ayat. Hizi ni baadhi ya bishara ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an. Qala wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na hadithi katika mlango huu au aya katika mlango huu wa bishara ni nyingi na zinajulikana. Wa amma al ahadithu fakathiratun jidda, ama hadithi ni nyingi mno. Wa hiya mashhuratun fi sahihi, na ni hadithi mashuhuri ambazo ni sahihi, zipo katika vitabu ambavyo vimekusanya hadithi sahihi ikiwemo al-Bukhari na Muslim, yani sahihu al-Bukhari na sahihi Muslim. Lakini hadithi insha Allah taala tutaanza kwenye majlisi ijayo. Leo tukome hapa. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.